Ifuatayo ni tahariri ya leo kutoka PHQ Habari. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, kipindi akiongoza divisheni ya huduma za urekebu, alizindua zoezi la upandaji miti kwa magereza yote nchi nzima, huku akitoa maagizo ya kuhakikisha wahusika wanatekeleza zoezi hilo kikamilifu. Msukumo wa Kamishna Jenerali kufanya hivyo ilikuwa ni kutii agizo la serikali linalozitaka taasisi zote za serikali kupanda miti, lakini pia akitambua athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi yatokanayo na uharibifu wa mazingira. Kimsingi, baada ya agizo hilo la mkuu wa jeshi, wakuu wa magereza mikoa, wakuu wa vituo vya magereza na watendaji wengine wa jeshi la magereza, kwa kutambua umuhimu wa miti, lakini pia kwa kutambua majanga yanayoendelea kushuhudiwa pote duniani ikiwemo taifa letu, mfano ukame wa muda mrefu unaopelekea upungufu wa chakula, kimbunga na magonjwa mbalimbali, viongozi hawa wamekuwa wakitii agizo hilo na kupanda miti kwa kadiri wanavyoweza. Hata hivyo, kupanda miti ikiwa ni kutii agizo la mkuu wa jeshi ni hatua ya kwanza, lakini kuisimamia na kuitunza ikiwemo ubunifu wa vyanzo vya maji kwa ajili ya uhai wa miti hiyo katika maeneo ya ukame ni hatua nyingine. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Zoezi hili ni endelevu, tumelianza leo hapa makao makuu na litaendelea nchi nzima, ambapo tuna vituo vya magereza kwa maana ya mikoa, magereza na kambi za magereza. Ni zoezi endelevu. Kwa hiyo natoa wito au naagiza kwa vituo vyote kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais.